Naam, tutajifunza leo katika topiki yetu katika kozi yetu ya Kiarabu hapa katika channel yetu ya YouTube. Tunakwenda kujifunza namna ya kufanya tasrifu al-af'al, kubadilisha vitendo kutoka wakati uliopita kwenda wakati wa sasa na wakati wa baadaye. Tutatumia verbs mbili, vitenzi viwili. Qala, kama unavyoona katika ubao wako unasomeka qala, yaqulu, qul, dafaa, yadfa'u, idfa. Lakini pia tutakuwa na kitu tunaita dhamairul mufrad. Dhamairul mufrad: ana, anta, anti, huwa, hiya. Pia tutakuwa na aljumal. Katika sehemu hiyo tutaangalia tu nyakati moja, fi'lul madhi, wakati uliopita, ambao tutaizungumzia qala pamoja na dafaa. Katika qala, yaqulu, qul. Qala maana yake alisema au alimwambia. Yaqulu anasema au anamwambia, huu ni wakati wa sasa. Qala ni wakati uliopita. Yaqulu ni wakati wa sasa. Qul, sema, hiyo inakuwa ni kuamrisha au pia inaweza kutumika wakati ujao, lakini yaqul inaweza kutumika wakati wa sasa au wakati wa baadaye. Dafaa, dafaa alisukuma, ina maana mbili. Dafaa ni alisukuma au kulipa kitu fulani. Yadfa'u anasukuma au analipa kitu fulani. Idfa, lipa, kulipa kitu fulani, maana kadha, mfano kulipa pesa, kulipa mambo mengine. Dhamair mufradi tumesema tutakazotumia ni ana, mimi, anta, wewe wa kiume, anti, wewe wa kike, huwa, yeye wa kiume, hiya, yeye wa kike. Tena tukaangalie namna ya kutunga sentensi kutumia dhamair mufradi hizo unaziona hapo katika verbs zetu, katika vitenzi vyetu qala na pamoja na dafa. Kila moja tutaitungia sentensi. Tunaanza na huwa. Tumesema tunakuwa wakati uliopita. Kwa hiyo sentensi zote utakazoziona zipo wakati uliopita. Kila sentensi utakayoiona ipo katika wakati uliopita. Qala, alisema au alimwambia, ambayo ni fi'lul madhi mabni ala al-fath. Tunaanza na huwa. Huwa maanake ni yeye wa kiume. Huwa ni yeye wa kiume. Huwa qala alhaqiqata, huwa qala alhaqiqata, yeye alisema ukweli. Huwa tumekuta ni dhamair mufradi ambayo ni yeye. Qala ni verb yetu, kitenzi chetu wakati uliopita. Alhaqiqata ndicho ambacho kimekusudiwa, ambayo nini maf'ul bihi ambayo amekusudiwa hapo. Yeye alisema ukweli. Huwa qala alhaqiqata, yeye alisema ukweli, lakini hajulikani aliyesema ni nani. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mfano sentensi nyingine, qala Rasulullahi. Qala ni fi'il madhi wakati uliopita, ambao unaona kitenzi chama tutakitumia. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake. Tena tukaangalia kitendo cha dafaa. Dafaa, alilipa au alisukuma. Dafaa Isa 520,000 shilling Kenya. Dafaa Isa, tunakuta dafaa ni wakati uliopita, kitenzi chetu. Isa ni jina la mtu ambaye alilipa. 520,000 shilingi Kenya. Isa alilipa shilingi 520,000 za Kenya. Isa alilipa Kenyan shilling, shilingi 520,000 za Kenya. Twende katika dhamair mufradi nyingine ambayo hiya.
Hiya ni yeye wa kiume. Hiya ni yeye wa kiume. Hiya qalat kalaman hasana. Hiya qalat, yeye alisema, kalaman hasana, maneno mazuri. Hiya ni dhamair mufrad ambayo ni yeye wa kike. Qalat ni kitenzi chetu, kitenzi chenyewe ni qala, ila imeongezeka taa ya sakna mwisho kwa sababu anayezungumziwa ni nani? Mwanamke. Anayezungumza ni mwanamke. Hii inaitwa ta utaanith. Kwa itakuwa hiya qalat, hiya qalat. Kwa unapo mwanamke anapozungumziwa, labda mtu anamzungumzia mwanamke, basi ni lazima aweke ta utaanithi mwisho katika hiya. Hiya qalat kalaman hasana, hiya qalat kalaman hasana. Mfano wa sentensi katika verb ya dafaa. Dafaa, dafaat Aminatu miatai alfa shilling Tanzani ujratul bait. Dafaat Amina, Amina alilipa miatai alfi shilling, alilipa shilingi 200,000 za Kitanzania ujratul bait, kwa ajili ya kodi ya nyumba. Dafaat Aminatu miatai alfa shilling Tanzani ujratul bait, Amina alilipa 200,000, shilingi 200,000 za Kitanzania kwa ajili ya kodi ya nyumba. Katika dhamiri mufrad nyingine anta. Katika anta tutakuwa na qala. Mfano sentence, madha qulta, madha qulta. Verb yetu ni qala, tumeibadilisha kuwa qulta kwa sababu tunamwambia mwanaume anta. Kwa mwisho katika verb ya qala, kitenzi chetu tunapomzungumzia mtu unamwambia mwanaume wakati uliopita unasema nini? Qulta. Qulta inakuwa na taa fatha mwisho. Madha qulta, umesema nini? Ana, mfano mimi qultu masmu hadha fi Kenya, nilisema masmu hadha fi Kenya, hii Kenya kinaitwaje? Jina la hichi kitu kwa Kenya ni inaitwaje? Dafa, limadha dafa'ata alkhazanata au dawlab ila amami sariri. Limadha, kwa nini? Dafa'ata, kitenzi chetu ni dafa, imekuwa dafa'ata kwa sababu ni anta. Limadha dafa'ata alkhazanata, kwa nini umesukuma kabati? Khazanatu ni kabati au inaitwa daulab. Limadha dafa'ata daulab ila amami sariri, mpaka mbele ya kitanda. Kwa nini umesukuma kabati kwenda mbele ya kitanda? Anti, kuja angalia nani? Anti. Madha qulti, madha qulti, mwanamke. Mwanaume ni madha qulta, mwanamke madha qulti, umesema nini? Kam yukallif hadha bishilingi Tanzani, hii ina gharimu kiasi gani? Shilingi ngapi za Kitanzania? Hiki ina gharimu ni shilingi ngapi kwa pesa ya Kitanzania? Kam yukallif hadha shilingi Tanzania. Swali lingine dafa, hal dafa'ti asharata alaf shilingi Tanzania? Je, hal dafa'ti, je umelipa shilingi 10,000 za Kitanzania? Ana, mfano sentensi ana katika qala, ana qultu kalaman hasana, mimi nilisema maneno mazuri. Ana katika dafaa, ana dafa'tu alhaqibata ila khalfi albabi, ana dafa'tu alhaqibata ila khalfi albabi, mimi nilisukuma kabati kwenda nyuma ya mlango. Mpaka hapo utakuwa umeangalia utofauti wa sentensi wa kitenzi cha qala na dafaa. Dafaa ikiwa na maana mbili, zote tumeziangalia katika maana yake pamoja na qala. Kama utakuwa umeelewa, comment hapo na ukitunga walau sentensi moja. Karibuni sana, maasalama. Na imani utakuwa umefurahia na umeenjoy, natakieni siku njema.